Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.
Tupate ujumbe.
E Baba, tenda na tena, tenda na tena na tena Baba, tenda na tena. Ni kweli Baba umefanya jana, lakini leo tenda na tena, tenda na tena na tena Baba, tenda na tena.
Nyimbo nzuri na mimi nitaifuatilia.
Okay, karibu.
Sawa, sasa ulizungumzia baadhi ya changamoto, lakini tukizungumzia sasa katika changamoto katika uandaaji wa hizi nyimbo, ulivyokuwa na rekodi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, pengine labda ulipitia changamoto zozote ambao labda unasema ile hapana, siwezi kuisahau. Pengine ulikesha. Pengine ulikesha au kulala, maana pengine unapitia mambo mengi. Unasema bwana, nyimbo fulani nilivyokuwa na rekodi labda nilipitia changamoto hii ambayo siwezi kuisahau.
Kiukweli changamoto ambayo nimekutana nayo wakati naingia studio, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa napitia, unaweza ukaingia ukasahau hofu. Umeona, yani unasema yani unajua unakalili kabisa kwamba nikiingia hapa nitaperform vizuri, lakini ukiingia kule uoga natetemeka. Lakini nikagundua kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa nikaandaa moyo wangu vizuri mbele za Mungu. Kwa nikaingia kwenye mfungo. Kwa kila nilikuwa naingia studio kurekod lazima ni kwenye mfungo kwanza. Ndio principle yangu jinsi ilivyo. Nafunga, nikienda kule nikishamaliza sasa kurekod ndio nafungulia. Na vitu vyote vikaenda sawa sawa.
Mapokeo sasa unaonaje ya nyimbo zako kwa watu?
Mapokeo ni makubwa sana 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 sana. Na nashangaa, yani neema ya Mungu tu inanibeba kwa sababu sio rahisi. Kwa sababu ninaalikwa sehemu mbalimbali Arusha, ingawa bado sijatoka nje ya Tanzania, lakini naamini Mungu atanipeleka tu. Lakini yes, nitaenda.
Amina, utaenda. Kwa sababu mfano sisi tu hii media yetu inaangaliwa pia Kongo.
Nitaenda.
Kwa hiyo inaangaliwa sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Naamini huwezi jua.
Ishaondoka hivyo.
Sawa, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, maana si unajua sasa hivi kama tulivyosema nyimbo za zamani tofauti na sasa hivi, lakini pia hata lifestyle kama ulivyosema imebadilika. Tuna mitandao ya kijamii na nini huko pia watu wanakupokeaje? Yaani wamekupokeaje?
Wapi? Yani
Kwenye mitandao tuseme ya kijamii, kwa sababu sinajua lazima utakuwa na account za mitandao ya kijamii pia huko ona.
wamenipokea vizuri sana. Kuna watu wananiambia tu, oh, watu wa mikoani, nyimbo zako inapigwa tena tena, inapigwa sana. Na kuna siku pia nilienda, nadhani nitoe shuhuda huu. Nilienda tu mahali fulani kununua vitambaa kwenye masoko yetu haya. Kwa hiyo nikaingia duka fulani. Ile duka nikaa nachagua kitambaa. Yule mtu pia ni msanii. Mimi kwa sijui. Kwa akaanza kunitambulisha vitu vyake. Alipoongea mimi nikamwambia pia na mimi ni mwimbaji. Hey, mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikamwambia yule kaka ni Muislamu, imani nyingine. Akasema kuna nyimbo moja ambayo nasikilizaga sana. Huwa naipenda sana hiyo nyimbo. Nikamwambia mimi nyimbo yangu ukiingia tu unaipata. Akasema hebu, akasema yani subiri kwanza, subiri hapo hapo. Akadownload, kumbe ana download ile nyimbo asubuhi kabla hajafungua ofisi yake. Kufungua. Ili akishamaliza kusikiliza ile nyimbo anaingia kwenye maombi sasa, Mungu nisaidie utende tena kwenye biashara yangu. Kwa akanipa na yaani akanionyesha jinsi anavyosikilizaga. Kwa nikashangaa sana. Kimshangaa Mungu sana. Nikasema kumbe unaweza ukajiona wewe mtu haujulikani kwa watu. Kumbe Mungu tayari anakutambulisha kwa watu.
Sawa, tukirudi kidogo kwenye masuala ya ndoa hapa, tumeona kuna baadhi ya waimbaji pia wa nyimbo za Injili ambao walikuwa kwenye ndoa, wengine sasa hivi hawapo. Na watu wengi wamekuwa wakiwanyoshea vidole, yule katoka kwenye ndoa afu mtumishi yule. Wewe una imanage vipi hiyo kuendelea kudumu na pengine na kudumu zaidi, wewe una imanage vipi?
Kiukweli siwezi kuzungumzia upande wao sana kwa sababu mambo ya ndoa ni mapana kidogo. Kwa hiyo ukiona watu wengi wamedumu kwenye ndoa zao, kuna mambo mawili: kuchukuliana na mmoja kujifanya kuwa mjinga. Ndio unaweza ukaenjoy kwenye ndoa na kuwa na malengo. Umeona? Kwa mfano wasanii ambao wamepita kwamba sijui wanaolewa afu wanaachika.
Wengi wanasema oh, si kwa sababu ni hela, sio amekuwa maarufu, sio nini.
Labda walianza chini,
Maarufu ndo akawa hivyo. Kiukweli mtu ambaye anajua ukweli ni mtu mwenyewe ndo anaujua ukweli. Unakuta kuna vitu vingi ambavyo anapitia hawezi kuongea kwa watu kwa sababu tayari umeshakuwa ni kioo cha jamii, unaonekana na watu wengi. Kwa hiyo ndio watu wanaona kabisa, yani wewe, yani kama ni Debora basi huyu Debora yani ndio ana akoseaje ama ndo ana makosa kuliko wengine wote duniani. Hapana. Kuna watu wengi wanaishi na ndoa zao zimevunjika. Umeona? Hatuombei iwe hivyo na kitu kibaya sana, lakini na ambacho nataka kuwasihi waimbaji kwamba unapoanza na Mungu hakikisha unamaliza na Mungu. Kwa sababu unapoanza na Mungu ushapata pesa au ushapata jina unajisahau. Msingi wako ulikuwa ni upi? Lengo lako ni lipi kwenye mambo ya Mungu? Kwa hiyo ukishapata hela, muda wa kufunga hakuna, muda wa kuomba hakuna, wala kuombea familia na kila kitu. Kwa hiyo sasa ukisema kwenye nazamu yako, hakuna shetani anaweza kupata nafasi ya kuingia hapo. Umeona, kwa mfano mimi mume wangu kila sehemu napoenda huwa lazima nimwambie nipe taarifa. Kama ana nafasi tunaenda naye. Umeelewa vizuri? Ni mara nyingi sana tunakuwa tuko pamoja. Lakini na ni mara chache sana kuta tuko tofauti. Yaani labda ameenda peke yake, labda kuna sehemu ambazo anaenda ni nyeti sana ambazo mimi si stahili kwenda kutokana na huduma aliyokuwa nayo. Umeona? Lakini mara nyingi huwa anakuwa naye. Kwa sababu gani? Unalinda kilichokuwa cha kwako. So unaenda sehemu tena unajipeleka peke yako, hapana.
Biblia chunga mzigo wako.
Kabisa. Unachunga mzigo wako mwenyewe. Kwa hiyo ninataka tu kuwakumbusha kwamba unapokuwa ni mke na mume, hakikisha adui haingii hapo, hapati nafasi. Na kama unampenda mume wako kweli au mke wako, utamlinda. Ni hivyo tu.
Sawa, lakini katika hii huduma ya uimbaji hakuna labda rushwa rushwa hizi? Tunajua kwingine kuna kuwaga na rushwa, mfano labda za ngono na nini, huku vipi? Au labda hujawahi kuface hiyo shida?
Kwa mimi hapana, ila kuna baadhi ya watu nimekutana nao wakasema hivyo wanapata ugumu sana. Unajua watu wengi wanaokoka. Sasa hivi imekuwa ni kama fashion. Wokovu ni fashion kwa wengi wao, lakini sio kwangu. Kama akiokoka anajua tu kwa sababu kwenye wokovu labda mtu akisikia anaimba, labda ni mtumishi, labda anakuwa nabii. Kumbe ajui huko kuna principles zake, kwamba kuna vitu unatakiwa ufanye za kiroho. Kwa hiyo ukishaingia ukaona tu ni lele mama kwamba utatoka tu haraka, utapoteza muda. Utakutana na watu vishawishi, kweli watakuwepo, mtu atakupa idea zake, mimi nitakusaidia. Kumbe anakutaka kingono. Na unaweza anza katembea na wewe na usipate kile ambacho unakitaka. Madhara yake anakuchafulia jina na anachafua hekalu la Mungu. Umeona? Kwa hiyo ni hali ambayo kujichunguza na kujiangalia na kujiweka makini tu. Wakati wa Mungu siku zote nasema ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna mtu atakaye kuzuia. Wakati wa Mungu ukifika, kama umeitwa kweli, Mungu atakutangaza. Hivyo.
Sawa, alafu nimekuwa nikiona mara nyingi hivi mtu mume wake akiwa mchungaji, ni lazima na mwanamke naye mchungaji au yeye inakuwaje?
Sio lazima sana. Sio lazima sana kwa mwanamke mchungaji, anaweza kuwa msaidizi. Kwa sababu kuna majukumu mengi, kuna vitu vingi hapo. Labda awe msaidizi wa mume wake. Ndio inakuwaga hivyo. Kwamba akiwepo anamsaidia vitu vidogodogo ili mradi. Unaona watumishi wengi ambao hawajaoa, wengi wao wanapata changamoto. Kwa sababu unakuta wanafanya kazi ambao wanampenda Mungu sana ni wanawake. Kwa hiyo wanakutana na changamoto tofauti nyingi. Kwa hiyo na udhaifu wa wanaume ni wanawake. Unaelewa vizuri. Na shetani anatumia wanawake. Ukisoma kwenye Biblia wanasema kwamba nani huyu Eva alidanganywa na nyoka, si ndio? Akamwangusha nani? Adamu. Ni mwanamke ndo alitumiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanamke anaweza akatumiwa kumwangusha mume wako. Kwa hiyo mume wako anapokuwa ni mchungaji, unatakiwa makini na kumlinda na kumuombea sana.
Kumuombea.
Hiyo ndio wajibu wa mwanamke.
Ukihakikisha kwamba ni mume wako ameitwa na ni mchungaji, masaa yote anatakiwa uwe pamoja na wewe. Anataka kitu pamoja na wewe. Ukiacha tu mwanya, anaingia kabisa bila uoga. Anavuru, yani anamwambia kubakisha.
Sawa. Kama una kitu gani cha mwisho cha kuwaambia sasa watazamaji wa Swahili Gospel? Yeah.
Kwa kweli nataka kuzungumza na mabinti. Nimepata changamoto sana na watu wanapenda wataka ushauri. Debora, wewe ni mdogo lakini umeolewa. Mwaka huu umefikisha miaka 9, nimefika miaka 9 ya ndoa yangu. Nina watoto 4, unafanya huduma, ni mama, ni mchungaji. Unakuta kuna departments nyingi ambazo nipo, lakini zote nazikava vizuri. Kutokana na nini? Maombi. Kama binti anatakiwa ujiheshimu, ujipende, ujikubali wewe kama wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kukukubali kama hujikubali. Hakuna mtu anaweza kukupenda kama hujipendi. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu kuna mabinti wengi wanakuja wanasema, oh mama huyu anataka kunioa lakini still mpaka aje anioe mpaka nimzalie. Kwa naongea na binti ambaye ananiangalia sasa hivi. Umeona vizuri? Mwanamume maana kuoa nini? Anataka kuona kitu ambacho ni kipya. Hata kama kutana na udhaifu, lakini anajua namna gani ya kuficha ule udhaifu, tayari keshaingia kwenye ndoa. Lakini sasa mwanaume akisha kutembea na wewe, akisha kubebesha mimba, sahau kuolewa. Niko hivyo yani. Yaani sahau kuolewa kwenye maisha yako. Kwa kama ni binti unabeba, una thamani kubwa sana mbele za Mungu na mbele za wazazi wako. Kwa hiyo unatakiwa ujilinde mwenyewe, ujikubali mwenyewe, ujipende mwenyewe. Nyakati zote hizo sasa sio kwamba kuna wakati wa kuolewa utafika, kuna wakati wa kuhudumu utafika, kuna wakati wa familia kuhudumia pia utafika. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuzungumza nao kwamba wajikubali, wajipende na wajilinde. Mungu anawapenda.
Amina sana. Haya, sasa mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi napatikana Facebook kwa jina Debora Kelvin, K ya kaka. Yes. Na Instagram Debora Kelvin, TikTok Debora Kelvin na channel zingine zote. Yeah. Napatikana kwa jina hilo.
Sawa, shukrani sana.
Karibu.
Asante. Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tulikuwa na Debora Kelvin. Kama nilivyokuambia hapo awali, ni wajina wangu. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na huduma yake ya uimbaji, lakini pia mambo ya kifamilia, kwa sababu yeye ni mama lakini pia ni mchungaji. Mimi naitwa Debora Senyagwa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.